Habari na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mifumo ya upepo inatuonyesha upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Mamlaka ya leo inatoa angalizo, upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa kwa ukanda wote wa pwani. Wakazi wa maeneo hayo mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Kwa upande wa ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na kwa upande wa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na hali ya ubaridi imeendelea kuimarika katika maeneo mengi hapa nchini, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 5 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo ya mkoa wa Kagera, maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja, maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, kisiwa cha Mafia pamoja na maeneo ya mkoa wa Lindi. Maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noel Mlay, tunasema asante na usiku mwema.